Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtangazaji wa zamani wa kituo cha Ayo TV Asteria Mvungi amejitokeza hadharani na kukiri kwamba amewahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, jambo ambalo limezua gumzo sana na mshangao mkubwa katika mitandao na baadhi ya watu kuweza kumshambulia kwa lugha chafu za matusi. Wengi wao hawajaamini kile ambacho amekifanya na kuibua mapya, kuibua maswali mengi kwamba huyu Diamond ni mwanaume wa namna gani? Mbona hata wanawake ambao hawakuwahi kufikiriwa inasemekana kwamba amewahi kudate nao. Mbona kama vile panakuwa pana mambo mengi hapa. Lakini moja kati ya maswali makubwa ambayo watu wameyatengeneza ni kwamba kwa nini huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Asteria ameamua kukiri hili kwamba amewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Toka jana Asteria alikuwa akielezea baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika maisha yake huko nyuma ambavyo watu walikuwa hawavifahamu, na alikuwa akielezea pia sababu iliyopelekea kuacha kazi kwa Millard Ayo, lakini pia ukaribu wake ambao ulikuwepo kati yake na Millard Ayo, sijui amewahi kudhulumiwa, amewahi kufanya movie, vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo amefikia hatua ya kumposti Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake na kuthibitisha kwamba amewahi kuwa naye katika mahusiano, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki wa Diamond Platnumz wakaanza kumtukana wakisema anatafuta kiki kupitia Simba. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @AsteriaOfficial, aliposti picha ya Simba na kuandika, kaka yenu ni kweli tumeshawahi kuwa na mahusiano, ila na yeye kama mpira wa kona kila mtu anamgombania. Nikasema siyawezi mimi mtoto wa watu, nikajitoa. Nimeshamwambia siku akitaka kutulia atanicheki. Mimi nipo hapa, sina stress wala pressure. Kwamba kaka yenu ni kweli nimewahi kuwa katika mahusiano naye ya kimapenzi, lakini kama ambavyo mnafahamu tabia zake ni kama mpira wa kona, anagombaniwa na kila mwanamke. Nikaamua kujitoa, nikaona siyawezi mimi mtoto wa watu, nikajitoa. Lakini siku akitaka kutulia atanicheki, nipo kabisa, sina stress wala pressure. Posti yake kiukweli ilipelekea mpaka akaenda kufunga comments, akaenda ku turn off comments pale, kwa sababu matusi aliyomwagiwa si madogo. Yaani asikwambie mtu si madogo. Hapa ndipo ambapo unatambua nguvu ya Diamond Platnumz iliyopo, kwamba hivi imekuwaje? Kwa nini umeamua kujidhalilisha? Unaelezea kwamba umewahi kudate na Diamond Platnumz, amewahi kupita na wewe. Ni nadra sana kwa mwanamke ambaye anajitambua kuelezea nimelala na fulani, nimedate na fulani, au kwa sababu Diamond Platnumz ni star ndio maana umeamua kusema vile. Ilikuwa ni comments nyingi sana zilikuwa zinahoji hivyo. Kwa mimi toka nimeanza kumfuatilia Simba, wanawake ambao wamekuwa wakitajwa katika mahusiano naye, sijawahi kumuona huyu binti ambaye anaitwa Asteria. Limekuwa ni jambo geni sana kwangu, hata kwa watu wengine ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mtandao wa Instagram, kumuona huyu binti amejitokeza na kukiri kwamba amewahi kudate na Diamond Platnumz, kwamba alikuwa mpenzi wake. Si jambo la kukataa au la kushangaza sana, lakini kama vile limeshtusha kidogo kwamba hadi wewe kumbe. Tumekuwa tukisikia wanatajwa mastaa tofauti tofauti wa filamu, wa muziki, hatukuwahi kukuwaza au kukusikia hata kidogo. Lakini ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwa machachari sana, na kipindi kile kiukweli kulikuwa hakuna watangazaji wengi wa kike wa online. Kwa hiyo alishika, alikuwa na fanbase yake, alishika sana mitandao, watu walikuwa wakimfuatilia, mastaa mbalimbali walikuwa wakiwa naye karibu, wakienda pale kufanya interview. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna ukweli, ni kweli alidate na Diamond Platnumz, labda alivyokuwa akienda pale ukaribu wao, na inasemekana lakini kwamba moja kati ya chanzo cha yeye kuachishwa kazi kwa Millard ni Diamond, kwa sababu alizidisha mahusiano ya kimapenzi akacharuka sana. Ni jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi. Lakini sasa comments za kwenye mitandao zimekuwa nyingi sana, watu wengi wanamtukana sana sana sana. Imepelekea amefunga comment na kuanza kuja kuwajibu kwa wale ambao walikuwa wakimfuata DM, wanamtukana, wanafanya nini. Moja kati ya posti ambazo aliendelea kuziposti, alikuja kuandika kwamba Yote niliyoyaandika ni kweli na nimemaanisha yote na sifuti. Kwamba yote aliyoyaandika ni kweli na amemaanisha yote na afuti. Hakuishia pale, akaja akaandika kwamba nimeamua kusema ukweli wangu, mnaonitukana ni sawa, mnaonipongeza asanteni. Niseme nisiseme, hakuna kinachobadilika. Ndugu zangu mnaofia kama nipo sawa, nipo sawa, tena nipo kanisani. Maneno watu wataongea, ufanye vizuri au ufanye vibaya, nipo sawa, msijali. Akaja akaandika pia, niliwaambia maana halisi ya jina langu Asteria Nyota, and this is a price I have to pay being on the public eye. And I am ready for it all. Matusi, kejeli, dharau, pongezi yote. Hakuishia pale, akaendelea kuandika kwamba mlianza kwa kunipongeza baada ya kushare story yangu na kufanya kazi na Ayo TV. Nimemwongelea Ernest mkaniona jasiri mwongoza njia kabisa. Nimeongelea mahusiano na mwanaume ninayempenda mnanitukana. Haya bwana, kwa hiyo nichuje mambo au sio? Watanzania taifa langu bwana. Hatupendi ukweli taifa langu, hapo tu. Mbona maisha sio complicated kiasi hicho? Ila tutafika tu, na wapenda hivyo hivyo. Sasa hapa tuweke kituo kidogo kabla hatujaendelea kusoma alichokuwa kikiandika. Anasema kwamba alitoa historia yake na kufanya kazi na Ayo TV mpaka kutoka pale watu wakapenda, na mtu ambaye aliwahi kumdhulumu watu wakamuona jasiri. Amekuja kumzungumzia mwanaume anayempenda, watu wanamtukana. Kwa hiyo kumbe ni kweli anampenda, kwa sababu angesema nilie ingekuwa ni kipindi cha nyuma, mwanaume ninayempenda. Kwa hiyo Asteria anampenda Diamond Platnumz mpaka sasa. Ndio maana pale chini alisema kwamba nimeshamwambia siku akitaka kutulia atanicheki, mimi nipo hapa, sina stress wala pressure. Kwa hiyo kumbe anampenda, ndio maana akamwambia kwamba siku Simba akitaka kutulia basi atamcheki. Sasa watu wakawa na hoji, kweli dada, unadhani Diamond Platnumz kwa sasa hivi alipofika anaweza akatulia akaja kuwa na wewe? Mbona ni kama umejidhalilisha? Watu wengi sana wamemshauri mwanzoni, walikuwa comment wakimwambia ni bora asingefanya hichi alichokifanya, angezungumza wote, lakini haya mengine ni mambo ya aibu, angekaa tu kimya, kwa sababu si kama yanamjenga, bali yanazidi kumchafulia image yake. Palikuwa pana heshima fulani ambayo alikuwa ameweka kwa watu, wanamheshimu, wanamchukulia mtu tofauti ambaye anajielewa, lakini hichi alichokifanya watu wanaona kama vile amejidhalilisha. Sijajua kwa upande wako unachukuliaje, lakini wengi wao wanasema amejidhalilisha, hakupaswa kujivua utu aliokuwa nao na kuja kuandika vitu kama hivi. Aliendelea kuandika vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo watu walikuwa wakiendelea kumtukana huko DM, na hata alifikia wakati akasema kwamba alikuwa akielezea vitu vingi vya maana vya kujenga taifa. Kama kuna siku alikuja kuandika mshauri binti namna ya kuishi katika maisha yake ya usichana, na ameandika vitu vingi kwa mujibu wake, lakini watu walikuwa hawacomment. Lakini sasa hivi ameandika kitu cha kudate na Diamond, wamekuja kumtukana. Akatolea mfano Chidi Benz, akasema alipoingia kwenye utumiaji wa mihadarati, madawa ya kulevya, watu wengi sana walimsema, walikuwa wakimtukana, lakini sasa hivi ameacha, amerudi kufanya kazi, hata watu hawashare link yake ya ngoma akitoa, hawamsupport. Ndo akawa anasema kwamba hiyo ndio aina ya Watanzania, ni watu fulani ambao kufanya jambo zuri wanakuwa kama vile hawaoni kinachoendelea, ila kufanya tu jambo baya utawaona na hutojua wametokea wapi, watakutukana, watakudhalilisha, watafanya nini. Ndicho ambacho alikuwa akiendelea kukiandika. Sasa tuambie kwa mtazamo wako, kwa hichi alichokifanya amekuwa sahihi? Ni bora angekaa kimya, angeendelea kushare vitu vingine, au ni bora amesema kile kilichopo ndani ya moyo wake, sasa hivi nafsi yake itakuwa huru na tutamuongeza katika listi ya wale wanawake tunaowajua wamedate na Diamond Platnumz. Sasa drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.